Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana, familia ya 2gether Online. Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya kuwa Mange Kimambi bwana ameachia hii voice.
Accept, yani what's going on hivyo, yani anashindwa ku accept. Alafu ingine ni kwamba na ma voice note ya hatari, nashindwa kuruka na hizo voice note sasa hivi kwa sababu nashindwa kuziverify. Ila habari niliyokuwa nayo ni kwamba hizo voice note, aliyoongea kwenye zile voice note ni ndugu wa Zuchu. Zile voice note kishatumiwa Mama Dangote anazo, kina Esma wanazo. Hizi mimi nimetumiwa leo. Mama Dangote anazo voice note, Esma anazo voice note. Alafu wamemtumia Diamond zile voice note. Yaani nashindwa hata kuzi-explain kuna nini kwenye zile voice note because ni habari ambayo nimeshindwa kuiverify. So anyway, nipeni muda ni verify. Yaani nawashwa kuruka nazo but yani roho hainipi kwanza. Mbeni mpaka nijiamini vizuri na hii habari ndo nitaziachia hizi voice note. But hizi voice note kama ni za kweli, kama kina Mama Dangote wameziamini, kama Diamond kaziamini, Zuchu ana wakati mgumu. Ana wakati mgumu sana. Anyway, sasa hivi kinachoendelea ndio hivyo. Anatishia kujiondoa, anajitishia kujiondoa. Wasafi anataka kuondoka. La sivyo Diamond ajipange aoe pale. La sivyo anataka kuondoka. Anyway, habari ndio hiyo ndugu zangu.
Kuna huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi unalaga saa ngapi? Nimeshasoma. Huyu akaja akasema mganga wa Zuchu kavujisha itakuwa kama yale ya Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba kazi na mapenzi usichanganye ndugu. Kwa sababu kwamba ziposti tu tukusaidie kuverify hizo voice note. Kwa sababu kwamba anatishia kujiondoa, Zuchu anaweza kusimama hata bila hao. Anasema kwamba ni wakati natamani Zuchu aamue kutengana na hiyo familia mazima. Kwanza naamini hata huyo Diamond Platnumz hampendi, anachoangalia yeye ni masilahi ambayo Zuchu anamuingizia tu kwenye record label yake. Huyu akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba yani bora Zuchu tu aondoke. Kwa sababu kwamba sasa mbona hajasimama? Huyu akaja akasema kwamba amefeli au sio? Hovyo. Kwa sababu kwamba tatizo akiondoka pale mziki wake ndo basi tena anapotea mazima kama wenzie kina Vanny Boy. Huyu akaja akasema kwamba tatizo Zuu ameingia mazima kwa Diamond Platnumz, ndio maana inakuwa ngumu sana kutoka pale. Sio rahisi jamani kuachana na Chibu. Tumuombee tu Zuhura azinduke jamani. Anasema kwamba maana pale anapoteza tu muda. Huyu akaja akasema exactly, kwa sababu kwamba hatapotea kwa sababu WCB sio Mungu, atatoka na atafanya vizuri. Kwa sababu kwamba sasa asiangalie masilahi ya biashara yake Diamond Platnumz wai wakati alimpambania Zuchu mpaka akatoka. Kwa sababu kwamba inawezekana akaachana naye aje tu nimuonyeshe chimbo la waganga. Anasema ile familia ina nguvu ya ndumba. Anasema kwamba ukipata kushinda wao unatoka na kujiweza. Huyu akaja akasema kwamba sasa mwanaume wa hivyo akikuoa si ndo unafia bafuni huku unaoga. Anasema kwamba Zuchu aondoke tu bado mapema kabla mambo hayajawa mengi. Kwa sababu kwamba dada, tatizo ni tajiri. Anasema kila mtu anapenda bwana tajiri kasoro wewe tu. Akaja akasema tajiri mgumu wa kazi gani? Huyu akaja akasema Zuchu, naomba nikusindikize tukaoge beach. Then tutumie chumvi ya mawe maana hili sio gundu ni gunduliko. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, aondoke yeye na kwamba aondoke kwani yeye ni nani? Huyu akaja akasema kwamba wewe muonee huruma mtoto wa mwanamke mwenzio bwana. Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi si ndo tunachanganyikiwa kuliko Zuchu kila siku jina la Zuchu kwamba sasa hivi ndo tunachanganyikiwa kuliko Zuchu kila siku jipya la Zuchu. Anasema kwamba na yeye hata hasemi kitu kwa sababu kwamba mtachanganyikiwa sana na bado yeye yuko busy anatengeneza maokoto.
Yakaja akasema anasemaje, hawezi kuongea chochote na hizi habari atakuwa anazitoa mtu ambaye yuko karibu nao sana na anajua kinachoendelea. Watu wanapiga pesa kwa Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba atasema nini ndugu yangu? Atamjibu nani? Aache nani? Anasema kwamba muone alivyobadilika. Anasema Mungu atampa, kwamba Mungu atampa, sahau tu. Huyu akaja akasema kwamba ashaona msanii anatoa siri zake, kwamba ushaona msanii anatoa siri zake za ndani, huyu ni mtu wake wa karibu, ndio anatoa hizo siri. Huyu akaja akasema ziachie tu hizo voice, hata kama bado jamani wambea tu kusubiri waga hatuwezi. Huyu akaja akasema hiyo mideni mideni ndiyo inafanya nibaki lokesheni. Huyu akaja akasema kuolewa ndo kupendwa jamani. Anasema ajivike silaha pambane, aondoke pale. Anasema kwamba anasema watu wapo watamshika mkono na tunamsupport mashabiki zake, okay? Kwa sababu kwamba maisha yako tofauti sana, yani mtu anatupa umbea yuko ndani ya G-Wagon. Kwa sababu kwamba Zuchu kuanzia Januari to Disemba, yani jamani, hatuwezi kumsahau Zuchu. Ndio vizuri kwa kazi yake. Anasema kwamba Zuchu toa nyimbo nzuri tupate pesa. Yakaja akasema kwamba sasa kwani akiondoka ataondoka na redio pamoja na taasisi, aondoke tu. Kwa sababu kwamba ila mimi bwana nimependa Diamond Platnumz atachagua kusuka au kunyoa, but bila Zuchu hatoboi. Amemshika pabaya. Nimejaribu sana kuvaa viatu vya Zuchu, miguu imetoa sugu na malengelenge. Yakaja akasema vita vya ile familia sawa na kuokota nazi Shaban, anasema shambani kwa Mwakinyo. Yakaja akasema this is so sad. Kwa kweli yani. Una blackmail mwanaume sababu akuoe du. Huyu akaja akasema kwamba ushaona wapi kazi na mapenzi? Anasema kwamba ushaona wapi wewe? Yakaja akasema unaonekana kabisa una roho mbaya Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo amesema hamtaki kunikopesha 2000 nikajiunge kwenye Mange. Kwa sababu kwamba kama kweli anafanya kwa kujiamini kabisa ili apumzike kuumizwa na yule kashakuwa kimataifa, najua atakuwa tu poa sana tu, maana ataanza kushindana na Mondi mwenyewe. Yakaja akasema Zuchu achana naye ndugu yangu, mbona wewe ni binti mrembo tu na unajituma, una kila sifa ya mwanamke mpambanaji, achana naye huyo mwanaume, utapata mwingine.